Mimi naitwa Ahmed Abbas, mkuu wa mkoa wa Ruvuma. Nimekuja kwenye ofisi ya kata ambapo ndipo nilipojiandikishia kwa ajili ya kuja kupiga kura, na nimeshatimiza wajibu wangu huo kwa kupiga kura, na kwa vile kura ni siri yangu, basi ninajua niliowachagua, na huu ni uthibitisho. Lakini nitumie fursa hii kuwashukuru wananchi, wamejitokeza kwa wingi, wavumilivu, watulivu, wana bashasha na morali ya kutekeleza haki yao. Kwa hiyo nawapongeza, lakini nipongeze serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kukuza demokrasia, na hii ni sehemu ya demokrasia, kuandaa zoezi la kupiga kura serikali za mtaa ili kuwapata viongozi ni mwendelezo wa demokrasia kwenye nchi yetu. Kwa hivyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa demokrasia hii, na nimewaona mawakala wapo watulivu, wamefarijika. Nimeona wananchi wanaendelea kupiga kura kwa hamasa kubwa. Kwa ni waase wananchi waendelee kujitokeza, wale ambao hawajafika basi wafike ili kutimiza haki yao hii ya msingi ambayo ikishafanyika basi inaenda kutoa viongozi tunaowataka sisi wenyewe. Watu wamejipanga foleni, wanasoma majina yao yaliyobandikwa ubaoni, wanaingia kwenye foleni zao, wanaenda kupiga kura. Na hapa wapo mawakala wote, lakini wapo wasimamizi, na ndani mule wasimamizi pia wanaelekeza vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi nimefarijika. Jitokeze kwa wingi kwa sababu hii ni haki. Lakini pili, tuendelee kuwa watulivu mpaka matokeo yatakapotangazwa, na baada ya kutangazwa pia tuendelee kuwa watulivu kwa sababu sisi wenyewe ndio tuliowachagua hao ambao watatangazwa.
Kwa jina naitwa Saidi Mbaya, ni mgombea nafasi ya mwenyekiti kupitia Chama cha Mapinduzi. Uchaguzi umeanza na watu wameanza kuja na wanapiga kura kwa uhuru, na kila mtu anafanya kazi yake, na mtu akishapiga kura anaondoka, anaendelea kuendelea na majukumu mengine. Na mimi binafsi yangu niseme nawashukuru wananchi wa Miembeni, vituo vyote kwa kweli wamehamasika kuja kupiga kura. Hilo mimi nawashukuru. Lakini niseme tu, mimi nikishapita, kazi ya uongozi ni kutumwa, na niko tayari kutumwa na wananchi wangu, sababu najua hao watu wameacha shughuli zao, wamekuja kutekeleza jukumu hili. Na jukumu hili kwanza wameniona na watakuwa wamenikubali endapo nitapita. Watakuwa wamenikubali na mimi lazima niwatumikie kama ni watu ambao walionichagua na watu ambao wameamua kuniajiri kwenye mtaa huu, niwatumikie.
Jina naitwa Christina Mwantima Mkondola na umri wa miaka 60. 2024 nimejisikia vizuri sana kuitumia haki yangu ya msingi kumchagua mwenyekiti na wajumbe wengine. Nimeenjoy ninapomchagua mtu ninayemtaka ambaye najua yupo tayari kutuletea maendeleo katika kata yetu. Kwa hiyo mtaa wetu wa Mashujaa, kituo chetu kiko shwari, majina yamebandikwa ukutani, kila mtu anaona jina lake, tunatumia namba. Kwa hiyo hakuna bugudha yoyote, tumejisikia vizuri sana. Faida ya kuwachagua viongozi wetu ni kwamba sio kila mmoja atakuwa na uwezo wa kufikisha tatizo mahali husika. Kwa tunapomchagua mwenyekiti ni mwakilishi wetu ambaye atabeba kero zetu, atabeba hatima yetu katika mtaa wetu. Ndio maana tunamchagua ili aweze kutusaidia katika mambo mbalimbali kwenye mtaa wetu. Kwa kweli ninawaambia watu wote, inukeni, amkeni, hakuna atakayesimama kukusaidia, kukupigia kura mtu unayemtaka. Kwa hiyo unapofika mahali husika ukapiga kura, kwanza moyo wako unafurahi, unamchagua unayemtaka. Vinginevyo tutakuchagulia na utasimama na utaenda na yule ambaye tumemchagua sisi. Kwa hiyo natoa wito kina mama, kina baba, dada zetu, hata vijana, tumieni haki yenu ya msingi kumchagua kiongozi unayemtaka.
Kwanza nina amani zote moyoni mwangu, nimewachagua viongozi niliowatarajia kuwachagua kwa upendo wa moyo wangu nimewachagua, na nina imani kwamba wataniongoza vyema na walishaniongoza vyema, kwa hiyo sina wasiwasi. Yaani matarajio yangu kwa hao viongozi watusimamie, kwa mfano sisi walemavu watusimamie, wajue kwamba hatima yetu sisi tunahitaji nini na watatufanyia nini.
Katibu mkuu wa Chama cha Makini. Ukweli ni kwamba tangu asubuhi tupo hapa Songea mkoa wa Ruvuma, kuangalia mazingira halisi ya uchaguzi unavyoendelea. Bahati nzuri tumepita mimi na makamu wangu mwenyekiti wa chama taifa Mheshimiwa Grace Ngonyani, nikiambatana na Mheshimiwa katibu wa mkoa wa kichama Mheshimiwa Abdalla Ngonyani, ili kujionea hali halisi vipo wananchi walivyojitokeza katika kupiga kura, kutumia haki yao ya kidemokrasia kuwachagua wenye viti wa mtaa. Au kweli ni kwamba tumepita katika vituo, hali tumeona ni ya kuridhisha, wananchi wamejitokeza na wanatumia haki yao ya kidemokrasia kuwachagua viongozi wao. Na hii sisi kama chama tumeridhishwa na huu mwenendo. Sasa tunachokitazama sasa hivi ni hatua gani wananchi watakaoitumia kutumia haki yao ya kidemokrasia. Sisi kama chama, naomba nizungumze ukweli, tumeridhishwa na mwenendo wa TAMISEMI walivyouandaa. Vifaa vyote vimefika kwa wakati, hatujapata malalamiko mpaka sasa.